Tuangazie mtazamaji, hasa tetesi za uhamisho ambazo zingine ni tetesi, zingine tayari zimeshatiwa wino mtazamaji. Tuanzie na bila shaka pale kocha Mauricio Pochettino mtazamaji, Marekani huyu, basi ni rasmi kwamba atakuwa anaanza kibarua chake cha kuwanoa wana The Blues mtazamaji, ama kipenda Chelsea, ambao wamekuwa na msururu mtazamaji wa heka heka zaidi msimu huu katika ligi kuu ya soka Uingereza. Na pale Mauricio Pochettino akitokea kule PSG Ufaransa atakuwa anatua pale na ataanza kazi rasmi tarehe 1 mwezi Julai 2023 mtazamaji. Na pale basi ana uzoefu mkubwa, manake anakuja humu ndani akiwa tayari ameongoza wana PSG kuweza kufika bila shaka katika kutoa taji la ligi kuu ya soka kule Ufaransa na pia kuweza kutoa taji la Coupe de France mtazamaji. Na pia unakumbuka kabla ahamie kule PSG baada ya kupigwa kalamu na Tottenham Hotspur, aliweza kuongoza Tottenham kuweza kufuzu katika fainali ya klabu bingwa bara Ulaya. Nakumbuka mara mwaka huo akiweza kupiga fainali dhidi ya Liverpool mtazamaji, na hata kupoteza katika fainali hiyo ambayo Mkenya wetu Origi alifanya maneno upande wa Liverpool mtazamaji. Hata hivyo basi atakuwa anaingia humu ndani katika klabu cha Chelsea akiweza kukumbana na shinikizo kubwa la kuwarejesha Chelsea waliko mtazamaji, manake msimu huu wamekuwa na panda shuka tele, wakiweza kumpiga kalamu kocha Graham Potter na kumleta ndani Frank Lampard mtazamaji, ambaye kumrejesha haikuonyesha matumaini mazuri ama kuonyesha msururu mzuri zaidi mtazamaji. Nakumbuka kwamba kocha Mauricio Pochettino basi atakuwa anajenga kikosi chake, na ukiangalia kikosi cha Chelsea kina baadhi tu ya wachezaji wazuri mtazamaji, wapo watapata kocha mzuri basi mambo yatakuwa sawa. Wacha tutizame tuone Chelsea basi msimu ujao watakuwa vipi? Watakuwa moto wa makaratasi, watakuwa moto wenyewe ama watakuwa moto wenye makaa mtazamaji, ambao unakawia kwa muda mrefu. Haya, tuachane na hayo, tuangazie mwingine ni Lionel Messi mtazamaji. Tuone upande wa Lionel Messi mambo yanakaa vipi. Lionel Messi sasa kusalia kwake PSG kuna yumba yumba, manake Barcelona wanamnyatia nyatia, wanasema nataka arejee, na upande wake anahisi pia kuna uwezekano mkubwa akarejea pale Camp Nou mtazamaji, alikotua mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 12 akitokea kule Argentina, na nahisi kwamba iwapo atarejea Barcelona basi kuna uwezekano mkubwa akamalizia kule upigaji soka wake akaweza kuangika daluga zake akiwa Barcelona alikoanzia, waliomlea, waliomhifadhi na waliompa asa jukwaa la kutamba, na sasa hivi kwa baadhi ya wachezaji nyota wakubwa zaidi duniani mtazamaji. Nakumbuka kwamba pia kule Qatar pia nasikia kwamba wanamtafuta kule Saudi Arabia wanamtafuta zaidi wapinzani wa bila shaka pale klabu cha Cristiano Ronaldo. Nasikia kwamba wapo sawa, wapo radhi kutoa donge nono kwa ajili ya kumpata pale Lionel Messi. Na pia tetesi za kapeti zinasema kwamba Lionel Messi pia anasakwa na pale wamiliki wa klabu cha Manchester City, wale Waarabu wapo tayari kutoa mfuko wao vizuri kwa ajili ya kumpata nyota huyu bila shaka wa timu ya taifa Argentina na bila shaka nyota wa klabu cha PSG. Tayari PSG hawajaweka kwenye meza ofa yao mtazamaji ya kumweka pale mtazamaji Ufaransa, lakini nahisi kwamba jinsi mida inavyosonga basi mazungumzo yataendelea. Mwingine basi tuangazie tetesi zingine ni kwake Harry Kane mtazamaji. Kane sasa ameweza kuvunja kimya chake, ameweza kuvuruga mitandaoni na kutangaza kwamba mimi sitaki klabu chochote, mimi sitaki kwenda Arsenal, sitaki kwenda City, sitaki kwenda Chelsea. Kuna klabu kimoja ambacho mimi nataka tu nichezee na hauto bwana nizuia kwa lolote wala kwa chochote. Mimi nataka nisukume soka langu kule Manchester United, nataka niingie pale Old Trafford mtazamaji. Na amesema iwapo usimamizi wake pale Tottenham utamzuia kwa lolote kwamba hakwendi msimu huu, atasubiri, yuko radhi kusalia pale asubiri mkataba wake uweze kukamilika msimu ujao ili aweze kujiunga na one of the The Dream Clubs kwa kimombo pale Manchester United, na iwapo basi ataweza kujiunga na klabu cha Erik ten Hag, nahisi kwamba United watakuwa na pale safu nzito zaidi ya kimashambulizi, manake ukiwazungumzia baadhi ya wavamizi wazuri wanaopakua na kumalizia, basi hutakosa kumtaja Harry Kane, mtazamaji, ambaye amekuwa na Tottenham. Ni baadhi ya wachezaji wazuri ambao wameweza kuibuka kwa wakati mmoja, si msimu mmoja tu, bali zaidi ya misimu miwili kama wafungaji bora, mtazamaji, wa ligi hasa bila shaka ya pale Uingereza, mtazamaji. Haya, tuachane na Harry Kane, tuangazie Joao Felix. Joao Felix sasa, huyu ni mchezaji ambaye Atletico Madrid walisema kwamba ndio unajua kucheza, ndio umeiva, upo sawa mtazamaji, lakini mi naona ukirejea kule Atletico Madrid hatutakuhitaji zaidi. Sasa wewe salia tu Atletico Madrid, sisi Chelsea hatukuhitaji. Na huu ni mpango, baadhi ya mipango ambayo kocha Mauricio Pochettino nasikia kwamba yeye ndiye amechangia kwamba hamtaki Joao Felix, bali atakuja aweze kujenga kikosi chake cha baadhi ya wachezaji, na baadhi ya wachezaji ambao Mauricio Pochettino anakisiwa kwamba anawasaka kwa udi na uvumba ni Victor Osimhen. Huyu ni mchezaji wa Inter Milan na amekuwa na msururu mzuri kule Inter Milan Serie A, mtazamaji, na iwapo atatua basi kule Chelsea mambo yatakuwa mazuri, mtazamaji. Haya, tuangazie mchezaji mwingine ni Alexis Mac Allister, mtazamaji, baadhi ya wachezaji wazuri zaidi na chini ya kocha Paul Zerbi kule Brighton, mtazamaji, ameweza kuonyesha mchezo mzuri zaidi, na kuna uwezekano kwamba Pep Guardiola ashamulika tayari, na huyu iwapo atatua pale Etihad na ufundi na mfumo ambao Guardiola anautumia katika mechi zake za sasa hivi, na kuambia kwamba City wanaenda kwa baadhi ya vilabu ambavyo vinaenda kutawala soka la ligi kuu ya Uingereza, na si tu Uingereza bali soka la ligi ya klabu bingwa bara Ulaya ama michuano yoyote ya bara Ulaya iliyopo, mtazamaji. Na akiingia humu ndani basi pale mbele City wanaenda kuwa wavamizi wakubwa zaidi, maanake ukiangalia benchi lao limeshiba, ukiangalia wachezaji walio uwanja umeshiba, sasa itakuwa vyema. Na pia ukiangalia upande wa Brighton nasikia kwamba wana mpango ambao hawezi kuwaweka wachezaji zaidi ya misimu miwili, kwamba wanasema kwa kimombo wana program ambayo haiwezi waweka wachezaji kwa misimu miwili. Na nikimsikiza kocha Zerbi alisema kwamba yeye yuko sawa, manake pale Alexis amemchezea vizuri, amemfungia mabao, ametatiza zaidi katika mechi ambazo alimhitaji zaidi, mtazamaji, zikiwemo dhidi ya vilabu vikubwa. Zungumzia Brighton, waliwazaba United, wakaja wakawababaisha wana Liverpool, wakaja wakawazika wana Arsenal ambao walikosa taji msimu huu, manake wamekuwa kikosi kizuri, lakini kwake Allister nahisi kwamba iwapo ataweza kutua pale City ama klabu kingine ikiwemo Liverpool, basi mambo yake yatakuwa sawa, mtazamaji.